Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa vilabu vyote mpaka sasa tunaomeongea vimeweza kucheza michezo mitano mitano. Ukiangalia kwa sasa msimamo unavutia sana kwa sababu vilabu vina ushindani mkubwa. Ukiangalia fedha ambayo imeweza kuwekwa na wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, basi inaleta chachu ama inaleta hamasa ya ligi kuwa nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia ligi ni nzuri sana mpaka sasa. Ni mizunguko mitano imeweza kuchezeka kwa kila timu, kwa maana kwamba kila timu imecheza mechi tano na msimamo ni kama ifuatavyo. Kwa upande mwingine timu ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ni timu 16 na namba 16 wanakamata Tanzania Prisons wakiwa wamecheza michezo mitano, hawajashinda hata mmoja, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo mitatu, wamefunga goli moja na wao kufungwa mabao sita. Kwa hiyo wanadaiwa goli tano, wana alama mbili zinazowafanya kuburuza mkia, yani nafasi ya 16. Nafasi ya 15 inakwenda kwa KMC, wao wamecheza michezo mitano, hawajaonja ushindi hata mmoja, wamesuluhu michezo miwili, wamepoteza michezo mitatu, wamefunga bao moja na wao kufungwa mabao sita. Kwa hiyo wanadaiwa goli tano, wana alama mbili zinazowafanya kukamata nafasi ya 15. Na nafasi ya 14 inakwenda kwa Geita Gold wakiwa wamecheza michezo mitano, hawajashinda mchezo hata mmoja, wamesare michezo miwili na kupoteza michezo mitatu, wamefunga mabao mawili, wamefungwa mabao sita. Kwa hiyo wanadaiwa goli nne, wana alama mbili zinazofanya Geita Gold kukamata nafasi ya 14. Nafasi ya 13 inakwenda kwa Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, wamecheza michezo mitano, wamesare michezo miwili, hawajashinda hata mchezo mmoja, wamepoteza michezo mitatu. Mtibwa Sugar wao wamefunga bao moja na wao kufungwa mabao manne, kwa hiyo wanadaiwa goli tatu wakiwa na alama mbili zinazowafanya Mtibwa Sugar kukamata nafasi ya 13. Nafasi ya 12 inakwenda kwa Coastal Union ya Tanga wakiwa wamecheza michezo mitano. Basi unavyoambiwa Coastal Union ya Tanga hawajashinda mchezo hata mmoja, wamesare michezo minne, wamepoteza mchezo mmoja, wamefunga bao moja na wao kufungwa magoli mawili. Kwa hiyo Coastal Union ya Tanga kwa upande mwingine wanadaiwa goli moja, wana alama nne zinazofanya kukamata nafasi ya 12. Nafasi ya 11 wanakamata Namungo Football Club wakiwa wamecheza michezo mitano, Namungo wameshinda mchezo mmoja, wamesare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Wameshinda mabao manne na wao kufungwa mabao manne. Kwa hiyo hawadai wala kudaiwa goli, wana alama tano zinazofanya Namungo kukamata nafasi ya 11. Nafasi ya 10 inakwenda kwa Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa. Basi wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, hawaja draw hata mchezo mmoja, wamepoteza michezo mitatu, wamefunga mabao matatu huku wao wakifungwa mabao matano. Kwa hiyo wanadaiwa magoli mawili, wana alama sita zinazowafanya Ruvu Shooting kukamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inakwenda kwa Biashara United ya Mara wakiwa wamecheza michezo mitano, Biashara wameshinda mchezo mmoja, wamesare michezo mitatu huku wao Biashara wakipoteza mchezo mmoja, wameshinda mabao manne, wamefungwa mabao mawili. Kwa hiyo wana faida ya magoli mawili, wana alama sita zinazowafanya Biashara United kukamata nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inakwenda kwa Azam Football Club, wenyewe wanajiita wana lamba lamba. Wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wamesare mchezo mmoja, wamepoteza michezo miwili, wameshinda mabao manne huku wao wakidaiwa mabao matano. Azamu wao wana alama saba zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 katika msimamo wa Ligi Kuu NBC. Lakini kwa upande mwingine nafasi ya 7 inakwenda kwa Mbeya City kutokea Mbeya. Wao wamecheza michezo mitano, Mbeya wameshinda mchezo mmoja, wamesare michezo minne, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wana alama saba zinazowafanya kukamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 inakwenda kwa Mbeya Kwanza kutokea Mbeya. Wao wamecheza michezo mitano, wameshinda mchezo mmoja, wamesare michezo minne, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wamefunga mabao 6, wao wamefunga mabao matano, wana faida goli moja. Mbeya Kwanza wanakamata nafasi ya 7 wakiwa wana alama 7 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6.
Nafasi ya tano inakwenda kwa Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo miwili, huku wakipoteza mchezo mmoja. Katika michezo mitano ambayo Kagera wamecheza, basi wao wameshinda mabao matatu na kufungwa mawili, kwa hiyo wana faida goli moja. Wanakamata nafasi ya tano wakiwa na alama 8, na nafasi ya nne inakwenda kwa Dodoma Jiji kutokea Dodoma. Wao wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo mitatu, wamedraw mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja, wameshinda mabao matatu na wao kufungwa mabao mawili, kwa hiyo wana faida goli moja. Unavyoambiwa kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kwa sasa kina alama 10 katika msimamowaligikuutanzania bara. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Polisi Tanzania, wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo mitatu, wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Katika michezo mitano ambayo wamecheza Polisi Tanzania, wameshinda mabao 7 na wao kufungwa mabao 4, kwa hiyo wana faida ya magoli 3, na kwa upande mwingine wao wana alama 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu. Na nafasi ya pili inakwenda kwa Simba Sports Club, mabingwa mtetezi wa kombe hili la ligi kuu, ambapo Simba amecheza michezo mitano, ameshinda michezo mitatu, amesare michezo miwili, hajapoteza mchezo hata mmoja, amefunga mabao matatu na mpaka sasa yeye hajafungwa goli hata moja. Kwa hiyo ana faida mabao matatu akiwa na alama 11. Simba Sports Club anakamata nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza inakwenda kwa timu ya soka ya Yanga Sports Club, wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo yote mitano. Ndio timu pekee ambayo mpaka sasa haijapoteza mchezo hata mmoja wala kusare. Kwa upande mwingine wameshinda mabao 9 na ndio timu pekee ambayo imeshinda mabao mengi. Kwa hiyo wamefungwa bao moja, wana tofauti ya magoli 8, wana alama 15 zinazofanya Yanga kukamata nafasi ya kwanza katika msimamowaligikuutanzania bara. Bwana, hebu dondosha utabiri wako kutokana na msimamo huo. Je, timu gani itaibuka mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.